Innal alima mathaluhu kamathali shajara, mwanachuoni ukimuona mfano wake ni kama vile mti wa matunda. Mti wa matunda kwa kawaida una mambo sita, na mwanachuoni anayo mambo sita. Huenda yeye akazidi, lakini chukua hayo sita. Kila ukiuona mti, ndugu Muislamu, ujue una jambo la kwanza ambalo kwamba ni mizizi, al-uruq. Kila mti una mizizi. Na jambo la pili ni shina, asaq, ni lile shina la huo mti. Kitu cha tatu ni matawi, al-aghsanu au al-furu', ni yale matawi ya mti. Na kitu cha nne ni majani ya huo mti. Mti unakuwa na majani yake. Jambo la tano ni matunda. Madhali ni mti basi una matunda, sawa sawa iwe yanaliwa na wewe au huyali, lakini matunda yanakuwepo kwenye mti. Na jambo la sita ni kivuli, kinaitwa adhillu. Sasa kila mwanadamu kwenye huu mti wenye mambo sita ana haja yake tofauti na mtu mwingine. Kuna mtu akienda kwenye mti haja yake ni mizizi. Siku akikuta kwenye huo mti mizizi hakuna, asiukate auache, kwa sababu kuna watu wana haja nyingine na wala sio hiyo mizizi. Kuna mtu ana haja na lile gome kwenye shina, mwingine ana haja na matawi akajengee kidogo nyumbani kwake, lakini kuna mtu ana haja na majani ya huo mti, yuko anaotaka matunda. Lakini kuna mtu wallahi hataki yote hayo, yeye anataka akakae aburudike na kivuli tu, apumzike chini, apate hewa nzuri kwenye kivuli. Kila mtu kwenye mti huu akilikuta atakalo siku hiyo halipo au ntabu kulipata, auache mti ukiwa hai kwa ajili ya maslahi ya wenziwe. Na wanachuoni ni hivyo. Kuna mtu anapenda kuwa karibu na mwanachuoni, shida yake ampige pige mizinga tu basi, yeye hasomi. Shekhe, natoka na safari nauli kidogo, shekhe, hivi nyumbani mna mgonjwa kidogo. Ye kwa mwanachuoni haja yake ni hiyo. Ilmu someni nyie na hizo dua mtaombewa nyie. Ye shida yake ni yale masalihi ya kila siku. Siku hakupewa kitu, asianze chuki na mwanachuoni yule, kwa sababu kuna watu wana haja zao na zipo. Lakini kuna mwingine kwa mwanachuoni yeye anataka kuambatana naye safari tu. Na hapa nitakufurahisheni ili nipate kukaa. Tulikwenda katika hadhara moja kule Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam wako hapa, ni Keko Machungwa, nyumbani kwa marhumu al-Habib sahib al-Maqam Said Hussein Badawi rahimahullahu ta'ala. Mgeni wa heshima, dhaifu sharaf katika hadhara ile alikuwa ni Mzee Mwinyi, na wakati ule bado ni rais wa nchi. Na tukahudhuria maulidi yale mazuri, yamefaulu sana. Ukafika wakati wa kwenda kupata baraka ya chakula. Sasa nilikuwa nimeambatana na mtu mmoja miongoni mwa vilevyo wanafunzi wangu wale wadogo wadogo na wasomesha alifu ba uta, mmoja nilikuwa naye. Na hawa mabwana mnaona hapa, kila mtu kuna mtu kafuatana naye, kwa sababu ndio utaratibu. Tukafika ndani, tumeingia watu wachache kwa hakika. Mmoja ni sahibu yangu na somo yangu Sheikh Othman Maalim kutoka Zanzibar. Chakula kikaletwa. Yule mwanafunzi wangu tumekaa sahani moja. Wakati ule wa kula yuko na mwingine mmoja, yule kijana simjui. Basi pale ikaanza vurugu kubwa kati ya yule mwanafunzi wangu na yule kijana mwingine, kupambana kutafuna zile nyama. Wao wanakula sana nyama. Sasa yule mwanafunzi wangu akaja karibu ya sikio, anaambia Sheikh, huyu bwana tumtahadhari sana, kwa sababu anaonekana katoka nyumbani kajitayarisha kuja kutafuna nyama tu hapa. Sasa Sheikh, nakuomba jitahidi. Mimi kimenipata kicheko, nikaanza kucheka. Nasaha gani hii? Lakini ninalolikusudia baada ya hadhara kwisha, yule kijana aliniambia, Sheikh, nakuomba ikiwa kwenye hafalati hizi mashekhe ni hivi ndivyo mnavyoandaliwa, basi hadhara zote nichukue, usiniwache. Kwa hivyo yeye anapenda afatane na shekhe kwa hilo tu. Ukiona kwa shekhe unaolitaka halipo, usimbughudhi wala kumchukia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.